Tutawapa nafasi au watapata nafasi au ratiba itawapa nafasi ya kujiintroduce kwa majina kwa ufupi kwa dakika moja tu. Alafu then ratiba itaendelea. Karibu sana my brother. Tuanze na brother Killy, wasalimia Tanzania.
Mikono, mikono, mikono.
Nikawasalimia Tanzania leo.
Simameni, simameni.
Pia na Chidi itafuata.
Nyosha mkono. Yes. Shake hands.
Welcome to the family, bro.
Yeah. Shake hands.
Habari za mchana, vijana wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania wote kiujumla. Naitwa Ali Killy Omari, kijulikana kama Killy. Nao naweza nikasema kwamba all the way from Konde Gang, Konde Music Worldwide. Nafurahi sana. Nimefurahi sana, nipo kwenye familia mpya ambayo ina moyo na imeweza kuthamini vipaji vyetu. Hawajataka vipaji vyetu vife, vipotee. Wangeweza pia labda pengine kutukataa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawashukuru sana na tunawapenda pia kama wao walivyotupokea na kutupenda pia kama tuna yeah. So kikubwa ambacho napenda kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania kiujumla, muziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama wewe ambapo upo unafanya kazi labda let's say kwenye channel ya YouTube ama wapi, unategemea kupata pesa ama biashara yako iuze ili uweze kupata pesa. No, ni kama muziki. Kwa hiyo sometimes kwenye biashara kuna challenges tofauti tofauti ambazo mfanya biashara unatakiwa ukabiliane nazo uweze kujua utazisolve vipi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo pengine yanakatisha moyo au yanakatisha tamaa kwenye biashara, lakini wewe ukiwa kama mfanya biashara unatakiwa upambane, ukaze moyo, mradi biashara yako iweze kusonga mbele as long as okay. Nafikiri tutaongea mengi zaidi. Nimefurahi kuwaona, nashukuru sana. Labda nimkaribishe ndugu yangu hapa Rashid.
Baadaye nataka muda muda.
Kikubwa bila kusahau, okay.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rashid almaarufu kama Chidi. Mimi ni mwanafamilia mpya kabisa wa Konde Music Worldwide, na pia vile vile naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana na naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Kiukweli kama alivyosema Killy kwamba kulikuwa kuna uwezekano wowote wa kusema kwamba Konde ana shit na vitu kama hivyo, lakini amekaa amefikiria kwamba yeye ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira ya chini kabisa, akasema kwa nini nisiinue vipaji vya vijana wenzangu. Kiukweli naweza kusema namshukuru sana Mungu, pia vile vile naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Na kitu cha kumalizia ni kwamba kiukweli watu wategemee vitu vikubwa na vizuri, kwa sababu Konde Music Worldwide kama inavyojulikana sasa hivi ni kitu ambacho, au niseme ni taasisi ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini na nchi nyingine kote duniani. Asante sana.
Sasa Hamza mbele unaweza kwenda.
Eti ndio unaweza kwenda.
Kiukweli mimi ni kazi yetu hapo ambapo kaka zangu ndugu zangu wameishia kwa kusema kwamba sisi si chochote si lolote, tunahitaji sana support yenu, na hata uzuri au vizuri tunavyovifanya visingeweza kuwa vizuri bila nyinyi kuvikazia, kuvipa support ya hali ya juu na kuendelea kutuchagua mara kwa mara, kuendelea kutuweka karibu na Tanzania, lakini pia Tanzania kutupokea na kutupa mapenzi ya dhati na kutufanya sisi tuonekane bora. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomkaribisha the first born wa Konde Music Worldwide. Maana bro, siko kupendeza hivyo suti afu usiongee chochote. Kikweli hata mimi nitajisikia vibaya my brother Ibra. So nimkaribishe brother, zungumza mawili matatu, akaribishe ndugu zake, na kama ana lolote la kusema mbele yenu basi azungumze huku tukiwa tunamsubiria rasmi the father.
Yes. Ibra, karibu sana brother.
Sasa hizi na imani mko poa, nimefurahi kuwaona. Nikiwa kama kijana mdogo, mtoto wa kwanza kabisa kwenye familia ya Konde Music Worldwide. Ninayo furaha ya kupata vijana wenzangu ambao naweza nikakaa nao nikajadili kitu, ukiachana na meneja mwanzo. So ni kitu kikubwa sana. Naishukuru sana management yangu kwa kuongeza wasanii wenzangu ambao naweza nikakaa nao nikajadili nao kitu. So niseme asanteni sana, sina mengi ya kuongea. Asante sana.
Kwa ujumla sisi tuko tano Konde Music Worldwide, lakini mwenzetu sio mkazi wa Tanzania, sio mzaliwa wa Tanzania, ni mzaliwa wa Nigeria, Skales, na tungetamani tuwepo naye hapa lakini kutokana na sababu ambazo kila mtu anajua what's going on in the world right now, kikweli ikashindikana, lakini so far natamani sana awepo face to face na waandishi wa habari hivi, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari na maana anazungumza na Watanzania wote kwa ujumla. So tutajaribu kujitahidi kadri iwezekanavyo ili tuhakikishe kwamba siku za karibuni basi Skales anafika hapa kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia tutampeleka redio zetu pendwa za sehemu tofauti tofauti, redio za Mtwara tutampeleka Jembe FM Mwanza, tutampeleka redio tofauti tofauti, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari, anapozungumza na media, anazungumza na Watanzania. Ikiwezekana basi tumuombee hata kwa serikali apate Tanzania citizen kabisa, kwa sababu inawezekana na mapenzi ya dhati na Tanzania, lakini pia Tanzania inampenda. Na tumekuwa tukishuhudia nyimbo zake tofauti tofauti ambazo zimetoka zikifanya vizuri, ikiwemo Fire West, Oyoyo, Badman Love na nyingine nyingi tu. Ni mtu ambaye nimeanza kufanya naye kazi siku nyingi, tulianza kama rafiki, tukawa brothers, lakini mwisho siku tukawa partner na kufanya biashara hii ya pamoja, naye kujiunga rasmi katika Konde Music Worldwide. Kiukweli tutarajie kuona wasanii wengi Konde Music Worldwide kwa sababu tunaamini katika kushirikiana. Yaani kuwa na wasanii kuanzia 5 na kuendelea sio kwamba wewe una uwezo wa kuafford ya wasanii. Tunaamini katika kusaidiana, tunaamini katika kuweka ndoto, tunaamini kwamba if you believe you can make it. Tunaamini katika mambo yote na tunaamini kabisa kwamba penye wengi pana Mungu. Siku mkilala na njaa basi Mwenyezi Mungu hajapangia mle. Siku mkipata basi atawapeni kingi mshibe. Na Mwenyezi Mungu anakupa kutokana na uwezo wako. Kwa mkiwa wengi na maana Mungu atatoa kingi. So tutarajie kuona wasanii wengi kama alivyozungumza ndugu zangu hapa kwamba Konde Music World ni sehemu ambayo awali tulizungumza Boss Jembe hapa kwamba ni sehemu ambayo kwa moja ama nyingine tunasaidiana, tunakuza vipaji, tunakuzana wenyewe kwa wenyewe ili kesho kesho kutokea mtu aweze kuzi achieve ndoto zake na kuisaidia familia yake ya kimaskini, kwa sababu kama unavyojua wengi wetu familia zetu ni za kimaskini. Niko naomba security ya Konde Music Worldwide wanne, basi father anashuka hapo chini, basi japokuwa ana security wake, basi naomba mkamuongezee nguvu, kwa sababu umati mzima wa waandishi wa habari wanamsubiri father. Kwa security wanne kutoka Konde Music Worldwide, chap chap, ili tuendelee na ratiba. Najua waandishi wa habari mna maswali na vingi mnataka kufahamu, lakini tungependekeza baada ya ratiba kuisha ndio tutaruhusu maswali na vitu vingine vyote. Kwa sasa hivi ni wakati wa kumsubiri father akiwa anaingia hapa rasmi kabisa. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsubiri the father.